Hapo penye inawakia iko na kamba slim yenye inakuja.
Na hii kitu inakaa ni
Mza mtata mkonfirmisha.
hii si missile ama ni bomu inaweza lupuka. Hebu tuongee bwana, hebu leta tuongee bwana. Dan, unajua
Na hii kitu inakaka ni nini kwa karatasi?
Ndio wanajua mambo ya sasa.
Kuna mmoja katika watu wawili walitizama kitu inatokea kwa juu na iko na miale inawaka waka. Sasa ile hatua pale ilianguka, hawakujua iliangukia sehemu gani, lakini kwa sasa kufikia saa hizi kwa hii majioni imeonekana imeanguka juu ya mti hapa hivi.
This thing is very long na inakaa ni kama imefunikwa na karatasi about more than 10 meters like, and it is very big. Kwa hivyo imeshuka, wanasema ilikuja na sauti fulani ambayo ilikuwa inafanya vuuu. Ilipofika mahali wakadhania kwamba itashuka direct, lakini ikaenda ikahang juu ya mti. So tumejaribu kuangalia, kuna sehemu fulani ya chini ambayo inamulika, inatoa mwangaza kidogo kidogo hivi, so hatujajua ni nini. So jambo ambalo tungependa kuomba ni serikali iweze kuingilia kati, ije iangalie, labda hata ni missile imetumwa na sisi hatujui, inangojea wakati wake wa kufika ilipuke. Kwa hivyo ni ombi letu kama wakaaji wa hii area kwamba serikali iweze kufika. It's just within Kapsabet municipality, sehemu ambayo inaitwa ST.MARYS, wengi wanajua kama Index. So tunaomba kabisa serikali waje waangalie na watoe taarifa ambayo inaweza kusaidia mwananchi. Saa hizi tunakaa hata tunaenda kwa nyumba, lakini tuko na uoga kidogo, kitu inaweza lipuka ama nini.
Juu tunastuka ni kama kitu sensitive sana, na hata saa hii mkiona hata saa hizi hivi inawaka kabisa, inawaka. Sasa tungeomba serikali wakuje waone kama watafanya juu chini, waone vile watatoa, juu hatuwezi jua ni hii kitu ilitoka wapi na hatujui iko na mipango gani.